Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanaye na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo ni pamoja na mamlaka ya bandari Tanzania TPA imepewa muda wa kufanya kazi kasoro zote zilizopo katika bandari hiyo. Kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama imetembelea gereza la Segerea jijini Dar es Salaam kujionea hali halisi ilivyo ndani ya gereza hilo kubwa. Na imeelezwa kuwa miongoni mwa changamoto zinazowakabili viongozi wa serikali ngazi ya kijiji na mtaa ni ukosefu wa rasilimali fedha za kutosha kutekeleza majukumu yao. Tunaanza na habari kutoka Dar es Salaam. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imepewa muda wa kuyafanyia kazi kasoro zilizopo katika bandari hiyo kabla ya hatua kali stahiki kuchukuliwa endapo watashindwa kufanya hivyo. Hayo yamesemwa na mawaziri kutoka katika wizara nne walipotembelea katika bandari hiyo ili kujionea shughuli mbalimbali za bandari hiyo, lakini pia kubadilishana mawazo. Mawaziri waliokuwepo katika ziara hiyo ni pamoja na Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Abdallah Kigoda, Waziri wa Fedha na Uchumi Profesa William Mgimwa pamoja na Naibu Waziri wa Nishati na Madini Bwana George Simbachawene.
Imetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba kiwepo kikao cha haraka cha pamoja hasa kati ya TRA na PTA, na mtukaribishe mawaziri. Mnaweza mkaamua na kuomba mtendaji mkuu mwambie Commissioner General wa TRA, huu ni uamuzi wa mawaziri leo. Unaweza kufanyia kikao ofisini kwa waziri, Mheshimiwa Waziri, mimi nitakimbia kuja. Mnaweza mkafanyia kwangu, hamna wasiwasi. Lakini tukae tusikilize tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Ili tuipatie ufumbuzi. Na huu mkutano tufanye kabla tujaenda Dodoma. Tena Dodoma na viko kwenye tarehe 26. Tatu, TBS tumepata taarifa nzuri hapa. Mheshimiwa Waziri Dr. Kigoda ameiagiza TBS kufanya kazi saa 24 kama taasisi zingine zinavyofanya kazi saa 24. Lakini vile vile mkumbuke wenzetu mamlaka bandari, mlikuwa mmeahidi kutoa eneo la ujenzi wa maabara hapa hapa ndani ili wenzetu wakitoa sampuli ya mafuta wasikimbie tena kwenda Ubungo, inachelewesha muda. Kwa hiyo naomba hilo mlifuatilie na jibu litoke. Nitataka nipate hiyo taarifa ndani ya mwezi huu kabla ya tarehe 30 kwamba mmechukua hatua gani na wenzetu wameshapewa hilo eneo la kujenga hiyo maabara. Halafu hizi vile vile kama TBS inafanya kazi saa 24 kwa siku 7, ICDs na ICDVs zinazoweka magari nazo zifanye kazi siku 7 saa 24. Kama hawawezi, fungeni biashara, wekeni magodoro mle, fanyeni biashara zingine. Na nafikiri tulifuatilia tupate taarifa ICD au ICDV ambayo haitaki kuendana na mfumo ambao tumekubaliana, basi watafute kazi nyingine. Lakini hatuwezi kukubali leo hii mteja anaenda Jumamosi anaambiwa tumefunga tunapumzika, halafu analipa demurrage. Hiyo ni kuwaonea wateja.
Naenda Jumapili
Mtu ana kagari kake anaambiwa leo hatufanyi kazi Jumapili, lakini unalipia kwa kuweka hapa. Hapana, uonevu wa namna hiyo hatuwezi kuendelea nao hapa. Asiyetaka kufanya hivyo aache hiyo kazi. Hayo maeneo makubwa tu anaweza kuweka uwanja wa mpira au kitu kingine. Hiyo hili ni kama agizo. Hakuna tena registration au utoaji wa leseni kwa ICD au ICDV yoyote ambayo iko pua na mdomo na bandari.
Yes.
Jamani, kitokea tena hapa tutawajibishana. Tutakuja tena hii timu hii. Hakuna tena kutoa. Hata kama mtu alikuwa ameweka, sio amewekeza vizuri, mwambie bebe hicho wekeza peleke Kibaha nje ya mji. Jamani, sijui tumeelewana mamlaka ya bandari. Naomba hizi minutes mziweke vizuri, watumieni wenzenu wote TRA na mamlaka zingine.
Badala ya kuhitimisha maoni ya vikao na kupeleka mapendekezo kwenye ngazi ya maamuzi, kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu hata ngazi ya wizara hatuna habari kama mna matatizo ya fedha, mna matatizo yaliyo more technical, ili wizara ka serikali tusaidie kuyatatua, kwa sababu we are losing, tunapoteza pesa nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Tuna taarifa za bandari zingine duniani, hata Nani wenzetu majirani. Hizi ndio sababu ambazo zinafanya tuchelewe na kupoteza mapato ambayo nchi ingeweza ikanufaika na kusonga mbele.
Sema hivi, mara nyingi tumekuwa tukikutana tukisema bandari ya Dar es Salaam inashindwa na bandari ya Mombasa na hivi, lakini kwenye presentation hapa imeonekana kuna fursa ambazo tunaweza tukazifanyia kazi ili kuiboresha bandari yetu. Lakini vile vile ni kupongeze tu Mheshimiwa Waziri na bandari yote kwa jitihada unazochukua sasa hivi za marekebisho ya institution hii. Nadhani mabadiliko haya yatakwenda vizuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA Bwana Madeni Kipande amekiri kuwepo mapungufu hayo na kuahidi kuyafanyia kazi, lakini ili kutimiza malengo ya bandari, Bwana Kipande amesema wanahitaji kukopeshwa kiasi cha dola bilioni 3 mpaka 4 kwa riba nafuu ndani ya miaka 5. Aidha, Kipande ameongeza kuwa TPA wanakabiliwa na ushindani wa meli za kimataifa kushindwa kutua kutokana na kupungua kwa kina cha maji na kujaa kwa mchanga, tatizo ambalo linawafanya washindwe kupata mapato vizuri.
Kazi masaa yote, lakini kuna tatizo kidogo la power system kwa maana ya umeme. Hicho ndicho kinachofanya wakati wa usiku isiwe rahisi kufanya kazi, lakini ninavyofahamu ni kwamba inatakiwa ifanye kazi masaa yote na inafanya kazi masaa yote kasoro hilo tatizo la umeme. Lakini na hilo sisi tumelisolve kwa kutumia zile boti zetu kwa kuwa na special generator ya kutoa umeme. Ila kama kuna development ya leo tuseme na jana jioni, nitakuwa labda niwe mkweli, sina taarifa kama haifanyi kazi masaa yote. Mamlaka yetu kwa kweli yako katika kumiliki eneo. Kazi hii ya scanning imekuwa ikifanywa na wenzetu wa TRA, kwamba sisi tumeprovide space, hao wamenunua mashine za kuscan na hao ndio wanaoziendesha. Kwa bahati mbaya sasa hivi tunayo moja, moja imeenda Tanga, lakini tumekaa na wenzetu wa TRA, tumeliona hili, tumekubaliana na mashine ya Tanga irudi ili tuwe na mashine mbili. Kwa sasa hivi utaratibu ambao tunao ni kuscan export, import hatuscan. Tulikuwa hatuscan kwa sababu ya okay, tulikuwa hatuscan, lakini sasa kwa maelekezo yenu Mheshimiwa Waziri, na tulishapata maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, tunafanya, ila tuna matatizo ya congestion kwa sababu skana tunaye moja, na kama nilivyosema tumeongea na wenzetu wa TRA tuongeze idadi ya skana ili kazi ile iende smooth. Kwa hilo Mheshimiwa, mimi nitaongea na wenzangu mkurugenzi wa TRA ili tuone tunaweza tukalitekeleza kwa haraka sana.
Kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama imetembelea gereza la Segerea jijini Dar es Salaam kujionea hali halisi ilivyo ndani ya gereza hilo. Akizungumza mara baada ya kutembelea gereza hilo, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilala Bwana Musa Hassan Zungu amesema atawasilisha ripoti ya walichokiona katika gereza hilo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mapema Jumatatu.
Kamati ya Nje, Ulinzi na Usalama ilikuwa na ziara mahususi kwenye gereza la Segerea, ambayo kamati ilikwenda kwa ukamilifu, na madhumuni ya ziara ni kutizama mazingira, huduma na namna wafungwa wanavyopata haki zao au mahabusu wanapata haki ndani ya majela yetu. Kwa kweli hali tuliyoiona, mahabusu ni wengi, msongamano mkubwa sana, na kuna kesi ndogo ndogo tuliziona wala hazistahiki mtu kuwepo mahabusu au kubaki kuendelea katika mazingira yale. Kwa hiyo Jumatatu tutakutana na waziri ili tumweleze taarifa kamati kwa kama inawezekana wale wote wenye kesi ndogo ndogo, hasa juzi wengine kama 30 kwa upande wa wanawake ambao walichukuliwa sababu ya kuzurura tu, wanaitia gharama kubwa sana serikali. Hawa wangeweza kushughulikiwa tu kwenye mabaraza mitaa na kupunguza msongamano katika haya majela yetu. Lakini katika jela wanawake tumekuta kina mama wengi ambao wana watoto wanaishi katika mazingira magumu sana. Wengine wanalalamika wana kesi za kubambikiwa, lakini sisi hatukutaka kuingia sana huko. Lakini tukutana mama moja ambaye anaitwa Regina James. Mama huyu ana mtoto wa miaka 2 Na amewekwa ndani sababu ya kesi ya kushindwa kulipa 220,000. Kwa hali ilivyokuwa na hali alikuwa nayo yule mama, kamati hii ya nje ulinzi na usalama ya Bunge ikishirikiana na baadhi ya maofisa polisi na wa magereza yenyewe, kwa pamoja tuliweza kumchangia hizi pesa 220,000 na tumekabidhi mamlaka inayohusika ili kesho aweze kutoka yeye na mwanae waendelee maisha yao ya kawaida katika mji huu wa Dar es Salaam.